Kitu cha pili kwenye kutengeneza brand ni muonekano. Muonekano wa huduma na biashara yako. Sasa hapa ndo changamoto iliyopo. Muonekano kwanza, tunaanza na muonekano wa mtoa huduma mwenyewe, kwa sababu kwenye chakula au kwenye biashara zingine unakuta mtoa huduma na huduma zenyewe hakuna tofauti. Kwa hiyo namna ambavyo wewe sasa unaibeba huduma yako. Kwa hiyo nikikuangalia wewe unauza chakula, nione chakula kikiwa kisafi. Yaani nikikuona nione wali nyama ukiwa msafi kupitia wewe, muonekano wako wa maana ya mavazi uliyovaa. Siku hizi kuna wanavaa zile aprons, lazima ziwe nyeupe safi. Kwa hiyo nikiziona zikiwa safi jioni, naamini kabisa wali maharage, Waswahili wanaita wali ndondo, wali ndondo utakuwa uko vizuri. Kwa hiyo muonekano wa kwako, kwa sababu mwisho wa siku tunakununua wewe unayetoa huduma. Sasa huduma yako unaitoaje? Ndio jambo kubwa sana. Kwa hiyo lazima utengeneze muonekano mzuri. Kama una wafanyakazi, lazima waonekane wakiwa smart. Muonekano wao uwe mzuri. Na kwenye muonekano tunaenda zaidi mpaka hadi tunasema harufu ni sehemu ya muonekano wako. Your smell is part of appearance. Yaani unavyonukia ni sehemu ya muonekano wako. Kwa hiyo unaenda sehemu kula chakula, lakini anayekuhudumia unasikia harufu ambayo si nzuri sana. Sisi wateja watu tusemage tu, lakini naomba leo niseme, hakikisha wewe mwenyewe unaonekana vizuri. Mwisho wa siku kinachotufanya turudi kwako inawezekana sio wali, inawezekana wewe unavyoonekana vizuri inanipa mimi imani ya kusema hiki chakula kitakuwa salama. Kwa hiyo muonekano wa wewe mwenyewe cha kwanza, lakini cha pili muonekano wa bidhaa au muonekano wa mtoa huduma au muonekano wa bidhaa yenyewe, package. Hapa ndo changamoto pia kubwa ambayo tunaipitia. Nchi yetu sasa hivi inazalisha vitu vingi sana, lakini kwenye finishing kumekuwa kuna shida kidogo. Unajua sisi watu wote sisi ni waathirika wa vitu vizuri, kwa maana ya vitu vinavyoonekana vizuri. Kwa hiyo we are all victim of a good package. Kwa hiyo wewe utakavyoipackage bidhaa yako vizuri, kwa sababu sisi binadamu huwa tunakula kabla ya kula. Yaani tunaonja kabla ya kuonja. Maana yake nini? Tukiona chakula kimewekwa kwenye sahani nzuri, tayari inanipa nguvu ya kusema chakula kile ni kitamu. Sasa hapa kwenye muonekano wa bidhaa yako ni kitu cha muhimu mno kuhakikisha muonekano unasema ninunue. Yaani bidhaa iseme buy me, bidhaa iseme ninunue mimi. Inasemaje? Inasema kwa muonekano ulio imara. Kwa hiyo tujitahidi sana kutengeneza muonekano mzuri. Kuna mama anauza kukuta anauza juice kaweka kwenye kopo la maji lililotumika. Tayari mimi inaninyima nguvu ya kusema hii juice itakuwa salama kweli, ile kopo limeoshwaje? Kwa hiyo nakuwa na maswali mengi mimi mteja. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza muonekano wenye kujenga imani kwa mtumiaji, kwa sababu mwisho wa siku hata kama ni kopo la maji ukilikuta dukani linauzwa, halina kile kilebo kile chenye kusema ni maji aina gani, huwezi kununua kwa sababu imani inakwambia kwamba hii inawezekana ni kandolo au inawezekana ni maji tu yamechota wapi hayana. Kwa hiyo muonekano ni kitu cha kwanza kuhakikisha mteja anaona bidhaa inamwambia njoo, inamvuta kwake. Kwa hiyo muonekano wa mtoa huduma cha kwanza ni muhimu, kwa sababu watu tunanunua watu, lakini pia muonekano wa bidhaa yenyewe. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitakusaidia. Na muonekano, unajua mimi sizungumzii vitu vingine vikubwa sana. Mimi nakumbuka wakati niko bachelor, nilikuwa nakula kwa mama ntilie mmoja, alikuwa nakumbuka tu alikuwa ananipa tissue. Yaani nikienda pale ananipa tu tissue. Sasa ile tissue tu ndio inanifanya nirudi kesho, kwa sababu inawasiliana kwamba huyu ni msafi, anajali wateja. Tissue tu, tissue ni kitu kidogo, lakini ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakikumbuka. Kwa hiyo lazima na wewe ujaribu kutengeneza utofauti. Kuna siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja hapo Posta, alikuwa anauza viazi vya kuchoma hivi. Posta vingi sana vile viazi na mihogo. Nikamwambia bwana, naomba kiazi, mimi napenda viazi cha kuchoma, naomba kiazi. Lakini sasa yule bwana alikuwa anakishika tu kwa mikono yake. Nikamwambia bwana, siku nyingine usikiweke hichi kiazi kwenye gazeti lililotumika. Ili gazeti la mwaka juzi, sasa najua limepita wapi na wapi. Naomba hichi kiazi siku nyingine nunua tishu shilingi 1000 bwana. Nunua tishu, kiweke kwenye tishu vizuri, nifungie, nipe. Tayari na confidence na tishu kwa sababu tishu haijatumika. Lakini gazeti la mwaka 2013 linafungua mandazi leo, linafungua muhogo leo, ile inanivuruga mimi mtumia. Kwa hiyo naangalia afya yangu, naogopa.
Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima tuvizingatie sana, kwa sababu ndio vinatengeneza thamani ya kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo kwenye mionekano hapa ni kitu kikubwa sana. Hata kwenye muonekano wa mtoa huduma mwenyewe unakuta unauza chakula lakini kucha zako ni ndefu, nywele hujazifunika, tayari inaanza kunipa wakati mgumu, hizi nywele zimedondokea kwenye maharage au kucha hizi zina uchafu, mwisho wa siku inanipa wakati mgumu mimi mteja kufanya. Lakini kingine cha mwisho kwenye muonekano, cha tatu, muonekano wa mazingira. Muonekano wa mazingira. Kuna siku moja nilienda Iringa jioni tafuta uji na ile baridi, nikaenda sehemu kutafuta uji tu, kuna mtu alikuwa anauza uji. Sasa nimefika pale, bana uji shilingi ngapi bana? Uji shilingi 500. Okay. Aha. Haya, naomba basi. Subiri kwanza, vikombe vimeisha. Vinapooshewa pale, naona pale panapooshewa vile vikombe. Kiukweli mazingira yale yalinikosesha amani, nikashindwa kunywa ule uji. Kwa sababu kinaoshwa kwenye mazingira ambayo yani bado kikombe hakijang'aa. Kwa hiyo muonekano wa mazingira yako ya biashara ni jambo la heri sana, jambo kuu sana. Hakikisha mazingira yanavutia, hakikisha muonekano mzuri. Kumbukeni tu tena mama zetu kwa kipindi kijijini, mgeni alikuwa anakuja, mjomba wenu anakuja, mnaambiwa safisheni ua. Nakumbuka kipindi kile Obama alikuja Tanzania hapa, tuliambiwa tusafishe hadi lami. Tulideki lami kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze muonekano mzuri wa mazingira. Kwa sababu huo ndio unamfanya mgeni aununue. Kwa hakikisha mazingira yako ya biashara hapa ni masafi. Umeyasafisha vizuri, panavutia, hamna nzi, pako yani hapana matope matope, yani panaonekana panatia hamasa ya mtu huyu kufanya maamuzi ya yeye kutoa hela. Kumbuka, kutoa hela kunaumiza. Kwa hiyo mimi ninavyotoa hela yangu nakupa wewe shilingi 300 ninunue andazi lako, wakati mazingira yako pembeni kuna ganda la ndizi limedondoka halijawekwa sawa, kuna chungwa limemenywa limetupwa, inanipa wakati mgumu na kuniambia inawezekana hata chakula kiko salama. Kwa hiyo hakikisha mazingira yanayokuzunguka yako sawa. Kwa hiyo cha kwanza muonekano wa mtoa huduma, pili muonekano wa bidhaa yako, lakini mwisho muonekano wa mazingira unayofanyia biashara yako. Hakikisha unayafanya yanakuwa masafi, yanavutia na kunipa mimi imani ya kusema hii sehemu nikikaa ni sehemu sahihi.